Tukimwona Mtume sallallahu alaihi wasallam awapanga masahaba zake wako kwenye safa, awapanga, ambia ingieni kwenye safa, ingieni kwenye safa. Akakutana na Sawad ibn Ghaziyah, kidogo ametoka kwenye safa, akamgusa hivi kwa fimbo lake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Sawad, rejea kwenye safa. Sawad akaifatiliza hiyo, akasema ya Rasulullah, umeniumiza ya Rasulullah. Sawad yamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, umeniumiza ya Rasulullah, ya Rasulullah. Sasa naambia Mtume, ya Rasulullah, nataka nilipize na mimi vile ulivyoniumiza na mimi nikuumize. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampatia fimbo, akamwambia Sawad, shika haya nilipize. Sawad akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, uliponifinya kwa fimbo wewe, tumbo langu lilikuwa wazi, na mimi nifungulie tumbo lako nione ya Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamfungulia tumbo lake, na Sawad hapa akatupa fimbo, akaenda kumshumu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akamshika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamshumu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Sawad, kitu gani kilichokufanya wewe ufanye mambo kama haya? Tuko kwenye vita, tuko kwenye nini? Kwa nini ufanye hivi? Sawad akamwambia ya Rasulullah, ya Rasulullah, waona sisi tuko mahala gani sasa hivi? Pengine ni lahdha yangu ya mwisho mimi hapa kuona wewe. Nataka siende kesho siku ya kiyama ila kiwiliwili changu kimeshikamana na kiwiliwili chako ya Rasulullah. Sallu ala Rasulillah. Hayo ndiyo mahaba ya masahaba waliompenda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.